Ninakwambia tulia kwanza, unasemaje? Out. Ninakwambia na mimi nakukemea kutokana na mshtuko na paniki, utaanguka, utamwagiwa maji, hautasimama. Mpaka aje mtu wa kule anasema kule kwetu akiangukaga hivi huwa tunachukua udongo tunachanganya na vinyesi vya watu na vya ng'ombe na udongo ndio unamwagia. Shetani hajakuaibisha. Unaamka sasa, nilimwagia nini? Nimeamsha. Ile ni harufu ndio limekuamsha. Fika mahali nawaambieni kila siku, Mungu awe wa kwanza kwenye maisha yako. I tell you. Ili Mungu awe wa, akufanye, ili Mungu afanyike wa kwanza kwenye mambo yako, mfanye Mungu awe wa kwanza kwenye maisha yako. Fanye Mungu awe wa kwanza kwenye maisha yako, alafu na yeye atafanyika wa kwanza kwenye mambo yako. Unafikiri kwa mfano unasema mimi, oh, Mungu anapenda watu, Mungu aangalie. Ile jamani, Mungu anaangalia bidii ulionayo katika kumtafuta. Mungu anaangalia kiwango gani unamtii na kuyafuata yale maelekezo anayokuagiza. Hilo ndio Mungu analiangalia kwako. Yaani kabla Mungu hajaangalia wokovu, Mungu hawezi kuona wokovu ndani yako kama hajaona ule utii ndani yako. Jana nilimwambiaje leo? Leo asile, afunge, alafu ameamka amekula. Tayari Mungu ana Sauli, Saul wanamuita. Alifanya kosa la kwanza, akafanya kosa la pili, akafanya kosa la tatu. Na yote yalikuwa ni utii. Kosa la kwanza Sauli alifanya, aliambiwa nenda kamuuka, nenda kaua Wafilisti hao wanani hao, na umuue mfalme anaitwa Agagi. Nyonga wote, mbwa, mbuzi, wa kondoo, vyote. Jamaa alikosa tu utii, akamchukua mfalme na makondoo na beruberu akazipeleka ndani. Samuel akaja akamwambia, bro, umefanya nini? Nini umefanya? Basi subiri. Na Sauli hapo anataka kwenda kumtolea tena Mungu sadaka. Basi subiri kwanza. Usiende kutoa sadaka, ngoja kwanza nile nimuulize Mungu. Sauli anakuja, Samuel anakuja, anamkuta Sauli ameshaenda kutoa tena sadaka. Samuel akamwambia, mzee una nini? Mbona nilikwambia usiende kutoa kabla sijaja? Kwa nini umekosa utii kiwango hiki? Ni nini unakifanya? Akatoka mzee, jamaa akaenda. Akarudi akapiga kosa lingine la tatu. Asema anaenda nini? Akaenda kwa mganga, akaenda kuulizia kwa mganga. Mungu akamwambia Sauli, ili jamaa silitaki. Unaona alipoenda? Samuel alikuwa ni nabii. Akamwona Sauli ameenda kwa mganga kwenda kuulizia habari za Waisraeli kwa waganga. Samuel akamtafuta. Akamwambia, mzee, umefanya nini? Nini umefanya? Kwa nini umefanya? Sauli, umekosa tena mara tatu hizi? Ile Sauli anachoma, anaona Samuel anaondoka. Sauli akakamata nguo ya Samueli, alafu ikachanika. Akamwambia, brother, kazi imeisha. Kama hiyo nguo ilivyochanika, ufalme wako umekatika. Ulianza na kukosa nini? Na utii. Usifike mahali ukaabudu vitu badala ya